Naam, habari gani mwanafamilia wa Mkubwa Media? Kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Kilichotokea bwana ni Harmonize ni mwendo wa kumlipua Diamond Platnumz na kusema kwamba hata ile safari ya kwenda kule Nigeria hakulipa yeye kwa sababu amesha toboa siri ya aliyelipa ile safari ya Diamond kuelekea katika sherehe ya Jux. Jux kumbuka aliwa kule nchini Nigeria na alimuoa mwanadada mrembo anaenda kwa jina la Priscilla. Sasa Harmonize kutokana na sakata lake na Ibra Diamond kuingilia, Harmonize ameonekana kuweza kumlipua Diamond na kusema kwamba safari yao hiyo hakutoa hata senti 5, yani hakutoa hata senti 5, bali kuna mtu ambaye ameweza kutoa hiyo pesa na wala sio Diamond Platnumz, ambapo kupitia ukurasa wa Instagram wa Harmonize akaandika MZENJII paid this PJ 95K USD, hata hajataka shobo za kwenda Nigeria, follow the city basketball. Afu akamtagi Ommy Dimpoz 0 USD, Salam 0 USD, Diamond 10K USD, Jux Friends 20K USD, and he posted like kakodi yeye, very funny guy, mlipie basi kama ulivyolipiwa. Hapa sasa ukiangalia kuna ule msafara ambao tunaona ni msafara ambao unaonekana na Diamond na magari yake pale maeneo ya airport, ambapo tunaona amemtagi yule MZENJII akasema kwamba katika ile sherehe ya Priscilla Jux, au sio, yeye ameita PJ badala JP, ambapo huyu MZENJII bwana ni mmiliki wa klabu ya kikapu pale Dar es Salaam kinaenda kwa jina la Dar City Basketball, ambapo huyu jamaa alitoa dola 95,000. Sasa dola 95,000 ndugu zangu ni pesa nyingi sana, yani dola 95,000 za Kimarekani ukizidisha 2600 let's say 70 ni kama milioni za kutosha, zaidi ya milioni mia, ni zaidi ya milioni yani kwa kibongobongo ni kama jamaa alitoa bilioni 2 na milioni 500 na laki tano kwa ajili ya katika sio kwa sababu ni no, alitoa dola 95,000 ambapo ni zaidi ya milioni 250 kwa ajili ya hiyo safari, unaona. Kwa hiyo alimpa dola 95,000 ambapo ni sawa na milioni 253 za kibongo, ambapo alipiwa Diamond pamoja na Jux katika hiyo safari yao ya kuelekea kule Nigeria. Sasa ikaelezwa kwamba katika hii safari Diamond aliposti utafikiri ndiye yeye ameweza kutoa pesa, au sio? Kwamba anasema unaona kwa mfano hata marafiki wa Jux walitoa dola 20,000, au sio? 20,000. Diamond alitoa dola 10,000. Umeona? Yaani Diamond aliweza kutoa dola 10,000. Dola 10,000 ndugu zangu, kwa haraka haraka Diamond ni kama alitoa milioni 26 tu kwa ajili ya hiyo safari, unaona. Lakini tunaona kwa marafiki zake Jux, bana waliweza kutoa dola 20,000 ambayo kama sasa na milioni 53. Kwa hiyo unaona anasema kwamba Harmonize anamwambia Diamond kama vipi aweze amlipie dogo janja hapa, amlipie kijana Ibra kama alivyolipiwa, au sio? Kwa sababu wengi walikuwa wafahamu ni nini ambacho kinaendelea katika ile sheria ya Jux. Kumbe hata Diamond kwa mujibu wa Harmonize anasema kwamba Diamond alilipiwa safari nzima, alilipiwa safari nzima.
Na kwa vyovyote vile kama inawezekana basi aweze kumlipia Ibra ili aweze kutoka katika lebo ya aweze kutoka kwenye lebo ya Konde Gang. Au sio bana? Sasa ukitazama kwa namna moja ama nyingine ni uchokozi wa hapa na pale, au sio? Na kwa namna moja ama nyingine inaonekana kabisa kwamba Diamond Platnumz ameshikwa koo kwa sababu kwa jinsi makombora yanazidi kurushwa na Harmonize na kusema kwamba wewe unaingilia swala langu na Ibra, lakini kwa namna moja ama nyingine umelipiwa katika safari yako ya kwenda kule Nigeria, basi kama vipi aweze kumlipia Ibra. Ibra ambaye sasa anataka kujitoa katika lebo ya Konde Gang. Kwa hiyo sasa kama inawezekana aweze kumlipia kijana ili aweze kuendelea na maisha mengine. Aweze kumlipia kijana ili aweze kuendelea na mambo mengine. Ehe, na inaonekana kabisa kabisa kwamba Ibra amewakosea sana Konde Gang kwa sababu inaonekana upande wa pili ni kama wanataka kumchukua vile, wanataka kumchukua na kuweza kumfanya msanii wao, kwa sababu inasemekana kwamba kuna uhitaji mkubwa sana wa msanii pale WCB, na kwa upande mwingine inaonekana mkataba wa Ibra na Konde Gang bado haujaisha. Kwa hiyo Ibra analazimisha kutoka katika lebo ya Konde Gang pasipo kumaliza mkataba wake. Ndio maana haya yote yanatokea, kudaiwa bilioni 1 na vitu kama hivyo. Hii inaashiria kabisa kwamba kuna ugomvi mkubwa. Inaonekana kijana amenurubunika na kuweza kuondoka katika lebo ya Konde Gang, kwa sababu ukizingatia hajafukuzwa na mtu, hajafukuzwa na mtu, bali yeye alikuwa anataka kuondoka. Kwa hiyo kutokana na kwamba yeye hajafukuzwa na kuamua sasa kuondoka, ndio kumeleta taswira nyingine, na Diamond amepigwa za uso na kuambiwa kwamba kama vipi basi mlipie kijana hiyo bilioni 1, alafu yeye aweze kuachana nao kijana na yeye muweze kuendeleza karia yake ya muziki. Uona maoni gani kuhusiana na hii? Dondosha maoni yako. Kama ni mara yako ya kwanza basi hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na comment.